Is power in the name of Jesus.
Welcome to the Enduring Word of God by Reverend Gabriel Githiaka of Christ's Fellowship Ministries.
Jesus. There is power in the name.
This program brings you the Word in its pure form, the Word that is able to change and transform your life.
Break every chain, break every chain, break every chain. Woo! To break every chain, break every chain, break every chain.
Be blessed as you listen.
Woo! To break every chain, break every chain, break every chain.
And as you continue postponing, the problem that you are facing continues to become bigger. Unahitaji kuamua na kusema sio kesho, ni leo. Praise the name of the Lord. Wengine, it is asking for forgiveness. Umekosea na unajua umekosea. Na unasikia msukumo kwamba I need to ask for forgiveness. Lakini unasemaje? Ah, sio leo. Wacha ningoje. Kwa sababu gani? Kwa sababu number one, you are anxious. Uko na wasiwasi. Na nikienda kwa yule nitubu, atanishukulia namna gani akijua nilifanya hili kosa? Yet you do not know that the more you keep procrastinating, you are robbing yourself of freedom, of peace, and also of an opportunity to be reconciled with a person that you have hurt. Bwana asifiwe sana. Mambo zingine tuna procrastinate ama tunaahirisha kwa sababu of what we call wrong priorities. Our priorities are wrong. Let's go to the book of Haggai. Tunaona watu ambao their priorities, they were completely very wrong. Haggai chapter number 1, mstari wa 2, Biblia inasema, "Thus speaks the Lord of hosts, saying, these people says, the time has not come, the time that the Lord's house should be built." Hawa ni watu ambao walikuwa wameashiria kazi ya kujenga nyumba ya Mungu, na walikuwa wanajitia moyo, wanaongeleshana wakikutana, wakienda katika biashara zao, wakienda katika mashamba yao, wanaambiana, wakati haujafika wa kujengea Mungu nyumba. Wanaenda biashara, wakikutana siku ingine wanatiana moyo, the time has not come. Inamaanisha nini? Walielewa ya kwamba kazi ya kujenga nyumba ya Mungu ilikuwa ya muhimu na ilifaa waijenge. But they were encouraging themselves and saying, the time has not come. Tungoje wakati ufike. Naye Mungu akawaambia akasema hivi, verse 3, the word of the Lord came by Haggai the prophet, saying, is it time for you yourselves to dwell in your paneled houses and this temple to lie in ruins? Je, ni wakati wenu wa kujenga manyumba na kukaa katika manyumba mazuri, ili hali hekalu ama nyumba ya Mungu imeharibika? Akawaambia, angalieni njia zenu, chunguzeni mienendo yenu, muone nini? Muone hata kazi mnazong'ang'ana kuzifanya hampati faida. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kuahirisha kujengea Mungu nyumba, hicho kikawa ni kizuizi cha kuendelea kwao. Kwa nini?
Waliambiwa waangalie, wamepanda nyingi, lakini mavuno ni kidogo. Wanakula sana, lakini hawatosheleki. Wanakunywa, lakini hawatosheleki pia. Wanavaa, lakini hawakui na joto. Na pia wakipata mishahara, ndio wanapata mishahara, lakini wanaiweka kwa mifuko iliyotoboka. In other words, hakuna faida kwa kazi yao, hakuna faida wanayoyaona kupitia kazi zao. Kwa sababu gani? Wameprocrastinate, wameahirisha jambo ambalo ni la muhimu, jambo ambalo litawaondolea kizuizi cha kuendelea kwao. Praise the name of the Lord. I want to say this. Ni vizuri we look into our lives and we look at what are our priorities. Ni kwa sababu mambo mengine sio priority. And God spoke through Jesus Christ. And he said that the formula of God to progress is to seek the kingdom of God first. Praise the name of the Lord. Mukiweka Mungu mbele, mtaona mambo yenu ikienenda sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani? Hawa watu walikuwa na bidii. Kazi walikuwa wanafanya kwa bidii. Mashamba walipanda kabisa. Chakula walikula kabisa. Nguo walivaa kabisa. Kunywa walikunywa kabisa. Na hata kazi walifanya na walipata mishahara, but they never helped them. And I want to tell us this. We need to overcome the spirit of procrastination if you're going to see progress this year. Kuna mambo ulipaswa kufanya January, lakini ukasema wacha niifanye February. Na hata saa hii unawaza vile utaipeleka March. Praise God. Hallelujah. Unajua kuna watu hawajaienda kutafuta baraka kwa wazazi. Wamekuwa wakiahirisha. Walipanga mwaka wa 2016 wakasema mwaka huu tutaenda kutembelea wazazi, at least walinipatia mke nikaombe baraka. Sijui kukafanyika nini, ikafika 2019 wakaamua ni 2020, na mpaka sasa wanafikiri niende nisiende. Let me tell you this, kuna mambo ya kufanya leo, kwa sababu tukiyafanya leo itatufungulia milango ya miezi iliyobaki mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Tukikosa kuyafanya tutajiwekea vizuizi na tutafika mwisho wa mwaka tujiulize, kwani Mungu alituahidi kutubariki, zile baraka ziko wapi? But I don't want to ignore the fact that it is a challenge. The biggest challenge is starting something. Hiyo ndio changamoto ile kubwa. Actually, kwanza jambo ndio gumu sana, lakini ukilianza utakuta kwamba utaiona ya kwamba ni rahisi. I want to encourage somebody ambaye anataka kutembelea wazazi. Hata kama huna pesa, pigia wazazi simu. Ambia mke wako apigie wazazi simu, mwambie mwisho wa mwezi huu unatembea ama next month. Praise the name of the Lord. Anza mahali. Anza na simu. Kama ni mtu ambaye haujapatana na yeye na unataka kupatanishwa, kama huwezi ukamwendea, anza na simu. Mwambie, akisema hello, mwambie nilitaka kukusalimia tu. Praise the name of the Lord. You have broken the ice. Na utasikia vile akikusalimia vizuri, ai, kesho piga simu ingine, mwambie nataka kukuona. Start somewhere. Start with a call. Bwana asifiwe sana. Wengine tunang'ang'ana kwa maombi, na ndio hatukuji maombi saa ingine, kwa sababu ukikuja unakuta kwamba unang'ang'ana. Kama huwezi omba masaa mawili, anza na dakika 10.
Bwana asifiwe sana. Jitime, actually jitime. Weka saa. Ingia kwa maombi kwa dakika, utajikuta kwamba utaomba hata 20 minutes. And that's where you start. You don't need to say that until I get to this level, that is the time I'm going to start something. Exercise, wale ni wa exercise, tafadhali anza exercise na dakika 3. Kama huwezi rukaruka masaa 3, anza kurukaruka dakika 3. By the way, hata kama dakika 3 ni mingi, si urukaruke 30 seconds. Praise the name of the Lord. Kesho anza dakika 1 uende hivyo. Don't postpone. Don't delay. Hallelujah. It is to your benefit. And when you do this, you are going to see that you'll be removing every obstacle that will hinder your progress. I like the story in the book of 2 Kings chapter number 7. It's a story we all know about. Kenda katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 kutoka mstari wa 3 kuendelea mpaka mstari wa 6. Wenye ukoma wanne, wazee wanne ambao wako kwa ukoma wamekaa pale kwa lango la Samaria. Kulikuwa ni wakati wa kiangazi, watu walikuwa na njaa kiasi kwamba wamama walikuwa wanakula watoto. Can you imagine njaa hiyo ni aina gani? Ya kwamba wamama wanakula watoto wao. Na wale wenye ukoma ikafika wakati wakaanza kusemezana, wakasema sasa tukikaa hapa tutakufa, tukirudi huku ndani au tutakufia huko, kwa sababu njaa hata ni kali kuliko hapa nje. Wakaamua sasa kuna wale maadui wetu ambao wametuzingira, tutaondoka tuende tujisalimishe kwa maadui wetu. Mambo ni mawili, aidha watuhurumie watupatie chakula, ama wakituua si tutakufa tu. Bwana asifiwe sana. Tukikaa hapa tutakufa, tukirudi kwa ndugu zetu hao wanakufa, tutakufa pia. Lakini tukienda kwa wale maadui, there are two things: either they kill us or they give us food. Praise the name of the Lord. Mwaka huu there is a time that will come and we will need to make urgent decisions. Bwana asifiwe sana. We need to take risk. Hallelujah. Otherwise, we will perish. Some people, they fear to start things small. They fear to take risk. And because of that, they procrastinate. Unasema wacha kwanza nipate capital ndio niweze kuanza hii biashara. But the Bible says, do not despise the days of humble beginnings. Bwana asifiwe sana. Zechariah chapter number 4 and verse 10. Do not despise. By the way, kuna watu walianza biashara na shilingi 20. Na hizo biashara leo ni biashara za mamilioni. Kwa sababu gani? Hawakuogopa mwanzo mdogo, na pia waliweka imani yao kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Now remember this boy ambaye alikuwa na mikate 5 Na samaki wawili. Zilikuwa kidogo ndio, ilikuwa ni chakula ya kijana. But when it was put in the hands of Jesus, hallelujah, it was enough. I want to prophesy to you that your 20 shillings, if you put it in the hands of God, He can bless it. Do not fear. Do not procrastinate. Hallelujah. Wacha kungoja mpaka upate 100,000. Anza na 1,000. Praise the name of the Lord. Kuna vitu unaweza nunua ya shilingi tano tano. Shilingi tano tano kwa 1,000 unaweza nunua vitu kama 200 na uze kumi kumi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usiseme ni wakati nitakapopata 100,000, anza na hiyo moja. In the book of Job chapter number 8 verse 7, the Bible says, though the beginning was small, your beginning is small, yet your end, you will increase abundantly. Hallelujah. And let me tell you this. Mwanzo mdogo, do you know kuna siku wewe, na nasema wewe ulikuwa microscopic, haungeonekana na macho, ulihitaji uangaliwe na microscope wakati ambapo ulikuwa conceived, but you have grown. Praise the name of the Lord. Let us not procrastinate. Let us make decisions and decide from now. Mambo tunayohitaji kuyafanya leo, tuifanye leo. Bwana asifiwe sana. Huduma ambazo tunahitaji kuzifanya leo, tuzifanye leo. Watu ambao tunahitaji kusamehe leo, tusamehe leo. Praise the name of the Lord. Wazazi tunaohitaji kutembelea leo, tutembelee leo. Hallelujah. Niongeleshe vijana, kwani kuna kijana ambaye anataka kuoa na anaona msichana mrembo, lakini anataka kumuuliza, lakini anafika mahali anasema nitamuuliza kesho. Kesho inafika, sababu ya huwa next week. My friend, utakuta mwingine pia ameuliza mbele yako. Kwa hivyo kama kuna kijana kama huyo, uliza leo, afadhali ukataliwe. Mambo ni mawili, akukatae ama akukubali. Praise the name of the Lord. Kwani iko nini? Wacha kusema nitafanya kesho. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako wa kulia. Ambia Bwana, kutoka leo ninakataa roho ya kuahirisha mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha yangu. Naamua kuondoka na kufanya yote ambayo nilipaswa kuyafanya last year na nikaihirisha mpaka mwaka huu. Ninaomba unipe nguvu na unipe ujasiri katika jina la Yesu. Amen. Adui watatu ambaye atakuzuia kuendelea is the spirit of discouragement. The spirit of discouragement. Katika maisha mambo mengi imefanyika na itaendelea kufanyika ambayo inatuvunja moyo. That's what life is all about. And especially the work related to God, there's a lot of discouragement. Na hii roho huwa inatuasha, hatuna nguvu. We are demotivated. And inatuasha hopeless. Some of these occurrences is maybe like broken relationships.
Maybe you are in a relationship and you are so much hopeful about the relationship. But then it broke. Somebody betrayed you. He betrayed your trust, or she betrayed your trust. And it leaves you so much discouraged. Or you have been brought up in a broken family. You don't even know the love of a mother. You don't know the love of a father. Wakati watu wanaongea juu ya mama zao, you can't even talk. You become so discouraged because hata mamako hamjui. Your father left you. You don't know the love of a father. And it's very discouraging. Na hili jambo umebebana nalo mpaka saa hii. You are still remembering. But I want to tell you this. If you don't overcome this spirit of discouragement, it will hinder your progress. Praise the name of the Lord. Let me tell you this. The Bible says in the book of Psalms 27 and verse 10, even if your father and your mother forsake you, I, the Lord, come and will take you up. And I want to say this, that your destiny is not in the heart of any human being. It is in the hearts of God. Wewe sio uliyesababisha hilo tukio likafanyika. Ulijipata. Praise the name of the Lord. You can encourage yourself in the Lord. Sometimes it is bereavement ama kifo. Umeachwa na mtu ambaye ulimpenda sana na pia mtu ambaye ulimtegemea. And up to now, you are discouraged. You are still believed. You are still mourning. I want to encourage you. You need to get out of that discouragement. And there is a God who can help you to get out of it. Praise the name of the Lord. And that is the reason why God told Joshua, be strong and courageous. Let us be very honest. Sometimes it is business. There are so many people that have closed business because they are so discouraged. The state of the economy is not very good. And you are so discouraged because you're not selling the way you were selling last year or last year but one. And you're almost giving up. Or maybe fraud, because that's the greatest problem with businesses today. Wanaandika watu wanatuiba, wanafikiria vile wataiba, sio vile watakavyoongeza faida. Very discouraging. Labda ni kuanguka kwa exams. Na tumeona watu ambao wamecommit suicide because they got grades ambazo hawakutarajia. Ulitarajia B, ukapata D minus. Ukawa so discouraged mpaka ukakosa maana ya kuishi. I want to tell somebody like that, you're not defined by the grades that you get. Praise the name of the Lord. You are special, you are unique, and God has blessed you in a very unique way. Hallelujah. There is something that God has put in you. We cannot all get A's. Hallelujah. In fact, some of the greatest men who have done it, they are dropouts. Somebody like Bill Gates was a college dropout. Yet he has influenced the entire world. So failure in an exam should not discourage you. Others is things like miscarriage. You miscarried maybe twice.
And you are so discouraged that even you don't even feel the urge to conceive again. Because you are fearing, you are discouraged. Suppose I miscarry again. But I want to tell you this. You can rise up from that discouragement, because if you still stay in that discouragement, it will hinder you from ever, ever holding a baby in your hands. Praise the name of the Lord. Some it is barrenness. Umeolewa, umekaa miaka 5, hujapata mtoto. You are so discouraged to the extent that every time you fear that somebody else is going to be married. And it has happened. But I want to tell you this. Rise up from your discouragement. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Put your faith in the Lord and wait upon God. 5 years of no shout is not, it's a very short time. Sarah alingoja miaka, akafika miaka 90. Wewe hujafikisha miaka 90, unaweza ukangoja Mungu. Praise the name of the Lord. Do not be discouraged because of 5 years. There are people that waited for 10 years and God gave them children. Wait upon God. Do not be discouraged. Why? That discouragement will hinder you from putting your faith in God. This lady called Elizabeth. Elizabeth waited until she was in her old age. Yet she received John. Rebecca, the wife of Isaac, aliolewa akakaa miaka 20 mpaka Isaka akamwombea akapata mapasha. Praise the name of the Lord. Hana alingoja hata kukaolewa mke mwingine, akaendelea kutafuta Mungu. Wakati Mungu alisikia maombi yake, alileta nabii mkubwa wa Mungu. Praise the name of the Lord. Let me tell you this. Sometimes in life, we will find ourselves in discouraging situation. Across along this year, you will find yourself in a discouraging situation. What are you going to do?
Naamini umebarikiwa na ujumbe wa leo. Ikiwa ungependa kumpatia Yesu maisha yako, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo. Mimi ni mwenye dhambi. Nioshe, nitakase, niokoe. Kuanzia siku ya leo, nimekupokea katika maisha yangu. Nimeokoka na nimeamini. Amina.
Thank you for watching this program. Christ Fellowship Ministries is located in Kiserian, Kajiado County, 3 kilometers from Kiserian town along Pipeline Road. For prayers, call 0743 922675 or 0762 428921. God bless you.